Bless. Asanteni sana, Mungu atubariki.
Thank you, Senator Maanzo.
Asante, asante, asante sana. Kwa nenge ingethi yako kwito mwezi. Kwa nenge ingethi Yesu. Asante sana. To the bishop, Mule's family, all protocol observed. Yangu kwanza ni kupeana pole to the family of Mule. I want to appreciate oh mheshimiwa na familia yake. I saw how you went through taking care of your mother. Personally, I came to your home. Hata wakati mama amekuwa mata, nimetembea nikaona vile mnatunza mama. May God bless you. Nimesimama hapa kama treasurer wa wajumbe. Na kwanza wacha nipeane pole za mheshimiwa Dr. Makali Mulu, Mwalyo na Boni Mwalika. That was a special request. Nipeane pole zao kwa sababu kuna pahali tumewatuma watu wakilishe. Nataka kusema kwa wajumbe wale wageni na sisi wote tukiwa pale mbunge, we don't have differences. Nataka kuwashukuru sana kwa kushika familia ya Mule mkono. I'm the treasurer. Na hii simu yangu ilipitia 5 million. Hapo mnaona mmekaa wajumbe ndio wame make sure mmekaa pahali pazuri. Kwa hivyo wajumbe, asanteni sana. Na msinifuate hii pesa nilitoa. Nilitoa ikafanya kazi. Kwa hivyo simu iko na ile pesa yangu kidogo, lakini haina polisa. Nataka kusema hivi, waheshimiwa wamesema maneno mzuri sana. And I want to say this. Na nataka ukusikize hii kawaya kwa sababu inakaa wewe uko afadhali kuliko wale advisors wa president. Enda waambie huyo president tafadhali. And I want to repeat this. Everybody is crying in this country. Payslip imekuwa iko na aibu sana. Na unajua kama payslip iko na aibu, hata watoto wanaumia. So today I want to send you. Kama huyo mzee anasikiza wananchi, asijaribu kuguza payslip ya walimu tena na civil servants. Kwa sababu there is that issue of hardship allowance. Walimu wamelia huku bwana. They are already, their payslip is negative. Sasa tukiongeza maneno ingine, zi maneno itaisha. Na ujue walimu ndio wanashikilia the society. Rural setup inashikiliwa na walimu. Kwa hivyo hiyo ni kama kumalizana na Wakenya wote, na hiyo itawezekana. Na by the way, sio tafadhali, wasipoweka hiyo maneno tunajua vile tunaweza fanya. Sasa wanaume wamesema na wameongea, kusema ukweli, si maisha ya Kenya imekuwa rahisi sana? Si the cost of living imekuwa afadhali, si ndio? Sasa sio mimi, wale Yegoni, wewe umejaribu sana, ni kama kuuza nguruwe kwa msikiti hapa lakini wewe ni mwanaume umeng'ang'ana. Watu wameamua, and I want to say this. Mungu amenijalia nikiwa kwa ile mbunge, na kwanza sikuwaambia jina yangu. I'm the member of parliament Kilome constituency where in Makueni. Niling'ang'ana nikatetea pale mbunge watu wapewe IDs for free. Sasa huyu mjumbe ndiye alisukuma hiyo maneno, na nataka nitumane tena na wajumbe, nataka mnisaidie. Kwa hiyo saa hii kupata birth certificate imetoka from 100 bob to 1000, na hiyo pia nimepetition watu wapewe their document for free. You have a birth right as a Kenyan. Kwa hivyo naendelea na kutumana kwa sababu yego na kuona hapa na wale wengine wanasikiza. Kwa hivyo nataka Archbishop, Bishop na wale wengine wote, kanisa, wananchi wameumia na nyinyi tumewapenda kwa hii raundi, mnaongea ukweli. Simameni na sisi na tutaweza kuenda mbele. Lastly, hapa ni kwa kanisa, sawa sawa. Nataka tuseme hivi, sisi wa Kenya na sisi wananchi tumechoka na hii serikali. Kwa hivyo tujipange, tupindue mpangilio na tuweze kushikilia Kalonzo Musyoka aende State House 2027. Asanteni sana.
Thank you. Unajua treasurer, nimekuachia sababu uliokota pesa mingi. So nimeona former members of parliament ambao walikuwa wanafanya kazi na Mheshimiwa Mule na wamekuja. I recognize the former MCAs. Kama wewe ni former MP Waihenya Ndirangu, nimekuona hapa na madamu wako. Simama mseme tu, wave to the crowd. Thank you very much. Huyo tulikuwa na yeye 12th Parliament na alikuwa jamaa wa nguvu sana, amekuja. Tuna wafanyikazi wa mbunge Sergeant at Arms, wale mko, inueni mkono muonekane.